Nipongeze sana Taasisi ya Wahandisi Tanzania ambayo ndiyo ilibaini umuhimu wa kuwa na kitengo kwa ajili ya wanawake wahandisi na kuwezesha uanzishwaji wake. Umoja huu ukaenda mbele zaidi kwa kutengeneza mazingira kwa wahandisi wanawake kufanya mambo yao pasipo kuingiliwa. Na waasa tutumie nafasi hii katika kupata fursa sawa kuendeleza wahandisi wa kike nchini. Inapendeza sana kuona wahandisi wanawake wana jukwaa, lakini muhimu zaidi jukwaa hilo lisitumike vibaya. Maendeleo yenu yataonekana pale ambapo mtafanya kazi kwa ushirikiano na weledi ili kupata matokeo chanya. Mjenge tabia ya kushirikiana mnapojadili namna ya kutatua changamoto za kijamii na za kitaifa kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Nyinyi wahandisi mnao uwezo wa kuwa wajasiriamali. Katika kutekeleza dhana hii ya ujasiriamali na kukuza uchumi kwa taifa letu, mnatakiwa kwa kweli muweze kuwa wajasiri. Nashukuru kuwa vyuo vikuu vingi kwa sasa vinafundisha ujasiriamali, lakini kwa bahati mbaya sana dhana ya kujiajiri bado haijaleta matunda mazuri, kwa sababu wahitimu wengi wa vyuo vikuu bado wanaweka fikra za kwamba unapomaliza ni lazima uajiriwe. Lakini niwaambie kwamba hakuna ubaya mhandisi anayemaliza chuo kikuu kujiajiri. Unachotakiwa kufanya ni kusajili kampuni yako kwenye mamlaka husika, kampuni ambayo itaendana na fani uliyosomea. Najua wengi mtazungumzia masuala ya mitaji kwamba inaweza ikawa tatizo, lakini serikali ina mifuko mbalimbali ya uwezeshaji. Hata kwenye halmashauri zetu kule sheria inawataka watenge 10% kwa ajili ya kuwezesha wakina mama 4%, vijana 4%, lakini na 2% kwa watu wenye ulemavu. Kampuni nafikiri ni sawa na vikundi. Muone ni jinsi gani mnaweza mkatumia fursa hiyo ya fedha ambazo tayari serikali imeelekeza zitengwe kwenye halmashauri zetu kwa ajili ya kuona mnapata mikopo kuweza kuendeleza kampuni hizi ambazo mtakuwa mmezianzisha. Kwa vile programu zenu huwa mnatembelea shule, basi nishauri kuwa muwe pia mnatembelea vyuo na kuongea na wahitimu watarajiwa namna ya kuanzisha ujasiriamali. Kitengo chenu kiweze kumteua mjasiriamali mmoja au zaidi ambao wataweza kushare au kuelekeza wengine siri ya mafanikio katika masuala ya ujasiriamali, ambapo itaweza sasa kuwapa hamasa na kuona kwamba ni jambo linalowezekana na sio tu ni maneno ya bure. Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wageni waalikwa, kama ambavyo mwenyekiti amesema katika hotuba ya kunikaribisha, kitengo chenu kimepiga hatua katika kukuza ushiriki wa wahandisi wanawake katika kutatua changamoto mbalimbali za kihandisi na kushawishi wanafunzi kusomea uhandisi. Nachukua nafasi hii kuwapongeza kwa jitihada zenu hizo. Aidha, niwahimize kuzidisha ushirikiano ili kuleta maendeleo binafsi lakini pia na maendeleo ya taifa. Imedhihirika kuwa wahandisi wa wanawake mmeweza kujipambanua na kuonesha mchango wenu katika miradi ya Kisarawe na Nunge. Ni matumaini yangu kuwa mtaendeleza ari ya kubaini changamoto katika jamii na kuzitengenezea program za utatuzi. Kwa sababu kama mnavyofahamu, changamoto za kwenye jamii, waathirika wakubwa ni wakina mama pamoja na watoto. Kwa hiyo tuna kila sababu ya sisi kuwa na msukumo wa kutafuta utatuzi wa changamoto hizi, kwa sababu pia tutakuwa tunaletea ahueni wanawake wenzetu mbalimbali walioko kwenye jamii zetu. Kauli mbiu ya kongamano lenu inayozungumzia kwamba promoting diversity and inclusiveness of women through STEM sustainable development Ibidi hapa niulize kwamba hii STEM hapa ina stand ikimaanisha nini? Lakini STEM ni kifupi cha Science, Technology, Engineering na Mathematics. Na haya kama mnavyoona yote ni masuala yanayohusiana na sayansi, na ni muhimu sana kwa sababu mmeitoa wakati mwafaka ambapo Tanzania ndio kwanza imeingia uchumi wa kasi mapema zaidi kuliko ilivyokuwa imekisiwa, ambapo tulitarajiwa tuwe tumeingia kwenye uchumi wa kati mwaka 2025, lakini kufikia mwaka jana tukawa tayari tumeshaingia. Pamoja na upatikanaji wa malighafi ikiwemo nishati, hitajio kubwa katika uchumi wa viwanda ni upatikanaji wa nguvu kazi iliyosheheni wabunifu na weledi wenye uwezo wa kupambana na kuleta matokeo chanya. Nguvu kazi hiyo inapaswa itokane na wahandisi katika fani mbalimbali na taaluma nyingine muhimu kwa kushirikiana. Nchi kuwa katika uchumi wa kati ni zao la matumizi mazuri ya wahandisi, wakiwemo wahandisi wanawake. Niwapongeze wahandisi wanawake na kuwahamasisha muendelee kuonesha uthubutu na kuweka alama katika maeneo yote mliyopita.